Husda unafanywa na mtu wako wa karibu.
Anayekujua.
Sasa mtu atoke huko atakufanyia husda, wewe anakujua bwana. Husda inafanywa na mtu wa karibu, ndiye anayekufanyia nini husda. Ni mtu wa karibu anayekujua, unacheza naye, unakula naye. Husda haswa inafanywa na ndugu. Ndugu bwana wana husda sana. Ndio maana hata Yusufu katika Qur'ani alipoona zile nyota 12 na mwezi na jua vinamsujudia, babake akawaambia usiwahadisie ndugu zako.
Kwambia
Fayakidu laka kai, watakufanyia vitimbi. Ina.
Ile neema hiyo wao.
Sasa inaonekana ndugu ndo hasa wanakuwa na husda na neema uliokuwa nayo.
Huwa inakuwaje? Maana huwa najiuliza sana, je, ni malezi kwamba kuna makosa ya pande mbili, baba na mama wanashindwa kuwalea wale watoto wao kwa upendo na
Tabia za kibinadamu ndo zilivyo. Husda ni jambo ambalo kila mwanadamu anakuwa nalo, ila tunatakiwa tujikinge nalo mtu anapokufanyia husda. Wa min sharri hasidin idha hasad. Na husda inakuja automatical.
Automatic.
Husda inakuja automatical, moja kwa moja. Mtu anaweza kuta yeye, we Max umekuja kunirekodi hapa, akashangaa zile viewers zako zinaenda siku moja tu 10,000. Yaani siku moja 10,000. Anashangaa tayari anakutilia nini? Anakutilia husda. Lakini dawa yake, mtu akikufanyia husda mwambie sema mashallah. Sema masha Allah.
Masha Allah.
Mtu Max akikwambia kamera yako nzuri, mwambie sema masha Allah, ili akuvue na nile husda. Hata mtoto wako akija, mtoto wako mzuri, mwambie sema masha Allah, ili akuvue ile husda. Bwana, nyumba yako nzuri, cha kwanza aseme masha Allah. Ndio maana unapokwenda kumtembelea mtu ukimkuta kanunua gari, cha kwanza muondolee husda, mwambie masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yani manake unampendezesha Mungu, Mungu akufanyie wepesi, Mungu akubali kile unachotaka. Hii ndio desturi, ukimwona mwenzio ana neema, cha kwanza kumwambia hivyo. Lakini kama ukiona mtu akwambii hivyo, manake anakufanyia husda kiasi ambayo itakuja kukutesa ile husda. Actually, husda inatibika. Moja katika jambo ambalo unaweza kumtibia mtu ambaye mwenye husda, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia waliokuwa wanatumia mababu katika mila. Mababu katika mila walikuwa na njia zao za asili ambazo wanatumia kumtibia mtu ambaye amefanyiwa husda, Max. Moja katika njia hiyo huwa walikuwa wanachukua tui la nazi. Nisikiliza, eh? Tui la nazi wanachukua na maziwa fresh ya ng'ombe,